Wow, babe. Naona umeniwahi. Ila samahani sana.
Umetokea wapi?
Kuna kazi ambazo nilikuwa namalizia nyumbani.
Sasa, yani wewe ndio uliniambia kwamba nikukute hapa, cha ajabu sijakukuta.
Ndio maana nimetanguliza samahani, ila nafurahi sana kwa kukuona.
Ehe, niambie haraka haraka maana mimi mwenzio nina kazi.
Sina neno. Nilikuwa nataka nikuone. Nione sura yako, macho yako, maskini ya Mungu.
Niache. Kwa hiyo mimi yani nimeacha kazi zangu ili nije nikusikilize afu unaniambia tu kwamba una neno la kuniambia. Unamaanisha nini?
Nilikuwa nataka nikuone tu. Nilikuwa nimekumisi. Nikaamua nikuite ili tukutane nikuone. Lakini mbona kama unanuna?
Lazima ninune kwa sababu mimi nimeacha kazi zangu ili nije nikusikilize afu unaniambia huna neno la kuniambia.
Yaani sasa hata ukinuna unavutia pia. Yaani hata ukiendelea kukaa hivyo mimi mwenyewe nitafurahi sana.
Yaani niache bwana.
Twende basi nikusindikize nyumbani.
Kwa hiyo niambie basi.
Ah, twende bana.
Mary. Mary.
Vipi?
Ah, safi. Samani.
Za siku.
Ah, ni salama.
Upo?
Ya, nipo.
Maana naona leo umeniita kweli kwa shangwe. Una shida gani?
Ah, Mary naye bana. Najua ni siku takriban kama 3 hivi. Naendelea kufuatilia. Ya, wewe mwenyewe unajua lengo. Kitu gani ambacho kinanisibu mimi? Mary, kiukweli mimi nakuhitaji. Nakuhitaji. Nataka tutengeneze maisha mimi na wewe. Na sioni sababu ya wewe kuendelea kukaa na vile vitoto vidogo. Havitokusaidia chochote. Bali vitakuumiza tu. Ishi na watu kama sisi, ufaidi maisha.
Umemaliza?
Ah, mimi kwa hapo bado sijamaliza na mengi, lakini hapo nimeweka kituo.
Hivi Wabichi, nikwambie mara ngapi kuwa sikupendi? Mimi nina mpenzi wangu, tunapendana, ananipenda nampenda. Tena mapenzi ya kweli, kwa sitaki kumuumiza, sitaki.
Mary, mimi nafikiri labda unaniona labda mimi naongea maneno labda nimeyachukua huko. Haya ni maneno kutoka moyoni. Please, nakuhitaji. Nataka nikuheshimishe.
Wabichi, samahani. Kwanza mazingira tuliyopo hapa ni mazingira mabaya sana. Endapo akitokea kule akituona, sitaki kumvunja moyo au sitaki kumuumiza. Kwa hiyo samahani, naondoka, na siku nyingine usinisimamishe ukaniambia upuuzi kama huu.
Ah, ndo Mary.
Mpenzi wangu nakupenda sana.
Mimi mwenyewe nakupenda pia, ni sidhani kama naweza nikakuacha kwa sababu wewe ni wa kipekee sana kwenye maisha yangu.
Kweli.
Kweli.
Na hivi unajua nyumbani wameongea sana kuhusu mimi na wewe, lakini mimi siwezi kuiangalia hayo. Mimi nafuta mapenzi yangu na furaha yangu iliyopo. Kwa hiyo ni wewe hapo.
Kwa hiyo nikupe pole kwanza kwa sababu mimi mwenyewe nishapitia, lakini niliogopa kukwambia. Wewe ni mtoto wa kike na unavyonipenda da, utakuja kupata mshtuko wa moyo.
Wewe bado uko hapa? Nyumbani wanakusubiri kule wa familia yake na Ana. Hapana, huyu mwambie ulimpatia mimba juzi. Huyu hapa wa leo huyu. Wameshafika pale. Wanakusubiri na hivi nimetuma kwa mjomba eti nikamfikishie taarifa. Eh, halo mjomba. Anakuja, anakuja. Ungewahi brother.
Baby, au mimi sijasikia vizuri mimba?
Mary,
Uliniambia unanipenda mimi tu au una mtu mwingine tofauti yangu? Mimba imetoka wapi?
Mary, huyu dogo yaani mimi simjui kabisa. Yaani
Kwa hiyo yule ni kichaa kwamba hajielewi mpaka aje kwako. Amezunguka nyumba ngapi kule? Afu unaniambia eti hauelewi. Why?
Mary, naomba unielewe tafadhali. Yaani huyu dogo sijuani naye kabisa.
Chado. Chado. Yaani Chado, sikutegemea kama unaweza ukanivunja moyo kiasi hiki. Asante.
Mary, Mary,
Pole sana Mary, maana najua kilichokutokea na najua kwamba una maumivu makubwa sana. Usilie, maana haya yote Mungu amekuonyesha wewe, kwa sababu mtu ambaye anayekupenda hawezi akakuacha ulie, hawezi akakubali ukatoa chozi kama unavyotoa siku ya leo, bali Mungu alifanya haya yote ili kukuonyesha mwanaume wa kweli ni yupi na mwanaume mwingine ni mimi hapa. Kwa naomba unielewe, nakuhitaji
Mabichi, naomba uniache. Kwa leo sipo sawa. Naomba uniache Mabichi.
Mary. Najua sitaki kukukwaza wala kukuumiza, ninachohitaji tu ni furaha yako, ila pole sana.
Mary, naomba unisamehe Mary tafadhali. Nipo chini ya miguu yako Mary, naomba unisamehe.
Niachie.
Mary,
Umefuata nini hapa?
nimekuja kuomba msamaha tafadhali sana, naomba unisamehe.
Msamaha gani unataka wewe? Eh? Umesahau ulichonifanyia? Naomba uniache. Please, naomba utoke.
Mary.
Toka kwetu. Toka. Nitakumwagia maji. Naomba ondoke, sitaki kuona. Naomba utoke. Please, naomba ondoke.
Kwa familia kina Ana. Hapana, huyu mwambi ulimpatia mimba juzi. Huyu hapa wa leo huyu. Wameshafika pale. Wanakusubiri na hivi nimetumwa kwa mjomba eti nikamfikishie taarifa.
Bina. Kwani vipi?
Bina, Chado hawezi akanifanyia hivi mimi. Kweli Chado ni wa kumpa mwanamke mwingine mimba? Tena sio mwanamke mmoja, wawili. Kwani amenifanyia hivi mimi? Nimemkosea nini mimi Bina? Yaani simpendi, simpendi na mchukia, sitaki hata kumuona.
Bina.
Yaani hawapo tofauti. Yaani nyie wanaume hampo tofauti. Ndio nimeamini leo.
Subiri kwanza Bina. Sasa Bina. Yaani kama na ndo naanza kupata picha. Bina. Ninachokumbuka mimi
Bichi bichi. Yaani nishakutafuta sana mwanangu. Imekuwa kama bahati.
Eh?
Vipi lakini?
Ah, unahangaika na mimi nipo kabisa.
Aha. Ila yote 9 10 ni kwamba na issue.
Ya pesa ati.
Yeah. Lakini hii issue ipo serious sana. Unamjua nani Shadow?
Shadow hapa kama kina nani hapa?
Huyo huyo atakuwa mwingine nani? Huyo huyo.
Ah, namfahamu.
Unamjua binti anayeitwa Mary?
Mary.
Yeah.
Sio Mary anatembea tembea na Shadow.
Yeah, huyo huyo.
Huyo huyo anafahamu wote hao.
Na hapo ndo pana issue.
Mhm.
Nataka unifanyie, yani niseme kwamba kwangu itakuwa ni surprise. Nataka uharibu mahusiano ya Mary na Shadow.
Ah, yaani niharibishie mahusiano yao.
Fanya chochote kabisa.
Hilo limeisha kufuatana na pesa mwanangu.
Ah.
Yaani mbele ya pesa kila kitu kinawezekana. Unajua tena sisi watu wa yaani hii imeisha.
Sasa iko hivi.
Mhm.
Ngoja nikupange. Wewe ujifanye mdogo wake Shadow. Popote pale ambapo utawaona, kamwambie hivi, yule mchumba wako wa mimba yuko sehemu fulani anakusubiri wewe pale ufike.
Mhm.
Ukishaona yeye Shadow na Mary, ukiwaona tu popote pale, fanya hivyo.
Mm. Okay.
Hapo tutakuwa tumemaliza.
Sasa ile imeisha.
Tiki.
Haina noma. Tusongee mengi mwanangu, na shilingi ngapi hapa?
Mwanangu, yani mimi kwa haraka haraka kwangu chote kinawezekana.
Mhm.
Subiri, hii ni ya kwako tu.
Ah,
Hii nimeleta kwa ajili yako.
okay. Yaani ndio ya kwangu kabisa.
Hiyo ni ya kwako. Alafu hiyo ndo yani ndo tuseme kwamba ndo ya kuanzia.
Yaani ndio kuanzia hii. Bado no, hii imeisha, hii imeisha.
Ukifanya vizuri unapata malipo mazuri.
Tunafanya kazi gani humu?
Hapo ndo nakukubali.
Yeah, of course.
Ya, yani hapo
Yaani mimi hapa kwanza sijasoma. Yaani ndio ofisi yangu sasa hii.
aha. Ah.
Mimi nakwambia.
Sasa huu sio muda wa maneno tena, ni muda wa vitendo.
Okay, haina noma.
Basi poa, ingia kazini.
Tutazidi mwanangu.
Haya.
ndivyo ilivyokuwa. Sasa
Bina, kwa hiyo Kumaanisha kwamba Shadow hajampa mwanamke yote mimba. Usiniambie kama ni uongo.
Yaani kwa hiyo mimi nitakuficha nini? Na mazingira ambayo nimemuona Shadow kabisa. Yaani maana nimemwona anaelekea polini kule anakamba hivi.
Hapana.
Sasa labda anaenda kujizuru Bina.
Kamba? Usiniambie kwamba Shadow anataka Akajiue.
nini sasa?
Hapana Bina. Shadow umemwona ameenda wapi? Usiniambie amepita njia gani? Shadow amepita njia gani Bina?
Huku hivi.
Wapi?
Sijui kama anaendea wapi.
Naomba niache. Naomba utoke.
Mary.
Toka kwetu. Toka. Takumwagia maji.